KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, kama ni hivi kama walivyowaambia kuwa ushindi ni wa kwao na wameweza kuupata kabisa. Hivyo yani mbwembwe nyingi, yani wamepata ushindi kama walivyoongea kwenye kipindi cha kwanza kwa ushindi ni wa kwao. Tunawasikiliza kwa awamu hii hapa wanasemaje? Ya, kama unavyoona mdau wa KASACO Media, mambo yanaendelea kama hivi. Shamra shamra ni nyingi sana, mbwembwe nyingi sana na wameweza kufaulu kama unavyowaona. Shamra ni hivyo yani. Furaha nyingi sana kwa kuweza kupata goli moja na bado wanakuambia bado sana, yani zimebaki goli tatu. Zimebaki goli tatu na wanakuambia hivi, ndio yani mjipange sana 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 sana, mjipange na mjiandae hivyo yani. Kama unavyoona furaha ni nyingi sana, furaha ni nyingi sana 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 sana.
Tulivyokuambia lazima tutapiga goli 30 sana za uchafu.
Au si kwa hapa zimebaki kama ngapi?
Ya za uchafu kabisa. Yaani hapa yani hatujui kama zitabaki ngapi, tutapiga hadi 100. Tutaogopa kabisa.
Vipi mchezo ukabadilika?
Hapo sio kubadilika kama kwa sisi tulivyokuambia tu. Yeah.
Au sio?
Yes. Nyama hapa chini.
Naona mganga wenu ana nguvu.
Yaani ni LBBC na mzigo hapa.
Wow, jamani jamani, nawaona mganga wenu ana nguvu.
Ndio.
Vipi hapo? Imebaki magoli kama ngapi?
Nabaki mbili tu.
Mbili tu.
Tutapiga tatu.
Au sio?
Ni tatu.
Ni tatu.
Tunabaki mbili.
Tatu.
Goli ni tatu, tatu. Ni tatu.
Jamani, kama mnavyosikia anakuambia zimebaki goli tatu tu. Ina maana jumla ni 4. Vitu kama hivyo yani.
Ni tatu tu.
Shamra shamra ni nyingi sana kama unavyoona jamani, mdau wa KASACO Media, bila kusahau kuwa hapa wameongoza kwa goli moja. Ya, bado nazunguka na wadau na kwenda kuwasaka yani. Pia nataka niende kwa mashabiki wa D1 na wenyewe niende kuwasikiliza wanasemaje. Cause sijampata hata mmoja, sijui wamejificha wapi jamani. Ya, Robert naomba unifuate ili tuende kwa D1 na wenyewe tuwasikilize wanasemaje, maana wamepoa kabisa, hapo kimya sana. Ya, bila kusahau naitwa Black Beauty jamani. Sister ndio huyu hapa, shamra shamra nyingi kama yani anataka kuchizika kiasi kwamba ndio hivyo amekwambia ABA Simba wamefunga kama hivi, mtu anataka kuchizika kudadeki. I say ndio mambo haya, katabiri mwenyewe kasema kuwa ushindi ni wa kwao, bao moja hilo hapo amechukua. Mtu anataka kuchizika jamani, yuko kisa bao moja tu. Unamuona jamani, katabiri na imetokea hapo hapo. Haichukui kama dakika ngapi wamechukua goli lao hilo moja. Sasa unasemaje kwa hilo goli lenu?
Jamani, nimewaambia.
Waambie jamani, naomba uongee neno moja kwa mashabiki wa D1, waambie.
Yaani diwani, kaeni mkao kula.
Au sio?
Si tunamaliza leo. Yaani tunamaliza, tuko vizuri.
Naona ndo mmeanza kwa yale mabao yako mawili, naona limebaki moja.
Ni haya.
Moja tu imebaki. I say mdau wa KASACO Media ndo kama hivyo umekwenda kumuelewa, na mpaka sasa hivi ABA Simba imeongoza kwa bao moja. Sijui mnasemaje wadau wa KASACO Media? I think nimemaliza kama hivyo, lakini bado sijamaliza. Nipo kitaani na wasaka mashabiki wa ABA Simba pia na mashabiki wa D1 wakwenda kutuambia ni nini wanasemaje kuhusiana na mchezo huu, maana ndo kwanza wamewapigwa moja. Jamani, nimependa sana, nimefurahi sana.
Asante.
Okay. Bana, kama nilivyokuambia usinichoke, bado nasaka na wasaka saka, lakini nina bahati sana ya kukutana na mashabiki wa ABA Simba. Leo nipo na Mkulungwa, yani Mkulungwa ambaye anafanya mambo, bila kusahau kuwa sasa hivi wameongoza kwa bao moja. Tunakwenda kusikiliza imekuwaje kuwaje na imekahaje. Habari bro?
Fresh kabisa yani.
Uko poa?
Au nyama yani.
Vipi, unaweza kutuambiaje kuhusiana na mchezo wa leo? Maana naona mmeongoza goli moja mpaka sasa hivi.
Ayo nyama tu yani mwanangu. Yani hapa tunafinya. Hapa si tunafinya.
Vipi mmejipanga kwa mabao kama mangapi hivi? Maana ndio kwanza mmeanza tu hapa bao moja tayari.
Ni goli 4 kushuka.
Goli 4 kushuka.
Goli 4 kushuka.
Aisee mdau KASACO Media anakuambia goli 4 kushuka, sasa hivi wameongoza kwa goli moja. Vipi ilikuwaje kuwaje? Unaweza kutueleza kidogo ilikuwaje kuwaje? Naona wewe ndio hapa, naweza nikasema wewe ndio mganga wao. Wewe ndio unasababisha mambo huko yaende vizuri. Unaweza kutuambieje ili watu wakuelewe zaidi?
Mimi kama shabiki tena kama mganga, au sio? Yani hapa ni ubaya ubwe.
Wewe unasema.
Ubaya ubwela yani. Yani leo lazima niminye.
Na lazima uminye.
Leo lazima nimenye leo. Ya.
Yaani mnaenda nalo, yani mnaenda nao mnawapeleka putaputa mpaka wenyewe waseme yes. Au unasemaje? Jamani.
Lazima. Kule lazima niminye leo.
Oh, sio.
Ya. Nipo na kioi hapa.
Wewe mganga.
Unachoona hichi kio? Hapa Darumini kila kitu ipo.
Kwa kila kitu una control hapa.
Yaani kila kitu.
Ukifanya ya kwako hapa goli linaingia.
Yaani diwani leo hawana bahati.
Au sio?
Hawana bahati diwani.
Hebu waambie kwanza ili wakusikie vizuri, maana wanakutizama kule mabilioni wa diwani wanakutizama, waambie neno moja au maneno yote waambie.
Yaani kitu nataka kuambia kwamba Abe imerudi.
Jamani, wanakwambia diwani jipange sana, AB Simba imerudi kama hivyo yani.
Abe imerudi.
Na vipi ikatokea labda mchezo ukabadilika, unasemaje na hapo?
Mchezo hauwezi kubadilika. Kwa leo mchezo hauwezi kubadilika hata kidogo, hauwezi kubadilika.
Au sio?
Tumewaminya na tutazidi kuwaminya.
Unajiamini sana na unaamini watu wako kuwa hawatakuangusha.
Sana sana sana.
Au unaamini hii ambayo hivi hapo ulivyo navyo hapo ndo unaviamini kwamba hamtoanguka?
Amini kama shabiki. Hii hapa ni style nyingine kama nyingine tu, au sio?
Ni style nyingine kama nyingine tu, au sio?
Haujawahi kuona style yangu?
Mbwembwe nyingi.
Haujawahi kuona style yangu?
Sijawahi, ndo kwanza nimekuona leo.
Haujafuatilia?
Sijawahi, ndo tuambie vizuri.
Basi mimi ndo Ali BBC Dragon Lord. Unasikia?
Jamani, umeelewa mwenyewe mdau wa KASACO Media, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Okay, nimefurahi sana kuongea nawe, lakini ningetaka uweze kuambia neno moja mashabiki zako ambao wanakutizama, kozi kuna wengi sana ambao hawajagi mpirani, wanaishia kututizama kwenye TV au kuwatizama kwenye TV. So neno moja kwao na pia neno moja kwa wadau wa KASACO Media.
Wasiwe na hofu.
Wasio na hofu.
Wasiwe na hofu, naendelea kufuatilia AB Simba.
Au sio?
Inazidi kusababisha. Yaani mpaka final.
I say, jamani, vitu kama hivyo nimetoka kuongea naye hapa na tumemaliza kama hivyo, lakini usinichoke, bado nazunguka kitaa.
Yeah.
I say, nimemaliza kama hivyo. Bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.